Basi hii miradi ya REA huwa inakuwaje? Kitu cha kwanza huwa tunachokifanya, REA na TANESCO huwa zinashirikiana katika kuhudumia wateja kwenye kuunganisha watu umeme, si ndio? Kwenye kupeleka miradi. Sasa kitu kinachofanyika ni kwamba REA unapoanza mwaka wa fedha, REA wanatupa mahitaji, wanatuambia bwana, sisi tunaomba mtupe vijiji ambavyo havina umeme, kwa sababu sisi ndo tupo huku. Kwa hiyo tunaangalia sasa, tunapeleka Manamonga, sisi tunapeleka wapi wapi, tunaviandika vingi, si ndio? Na wao kule wana budget. Kuna budget yao ya kila mwaka kwamba mwaka huu tutapeleka umeme labda Ruvuma, tutapeleka kilomita labda 500, si ndio? Kwa hiyo kilomita 500 sasa pale wanaangalia na kunakuwa na vigezo, si ndio? Kwa mfano kama mradi wa sasa hivi hapa ni mradi unaitwa ujazilizi. Sijui mmenielewa. Ujazilizi maana yake ni kwamba miundombinu ya TANESCO imeshafika. Miundombinu maana yake ni nguzo na nyaya zile kubwa zimeshafika, lakini kuna wateja wengine ambao wamefanya nini? Wamebaki pembeni, wanaotakiwa kufanya nini? Kupata umeme, si ndio? Lakini lazima umeme, lazima miundombinu imeshafanya nini? Imeshafika. Hapa Mwanamonga kulikuwa na mradi wa REA awamu ya kwanza, si ndio? Ulipita awamu ya kwanza mradi, si ndio? Ehe, ndio tukapitizia hizi nguzo kubwa na hizi ndogo. Sasa hivi tulipata tena fedha kwa ajili ya kuja kupitia REA kwa ajili ya kuja kuendelea kufanya nini? Kuendelea kuunganisha wale waliobaki. Na naamini kabisa kuna ambao watakuwa tena wamebaki, si ndio? Ambao wamebaki sasa, ukiisha huu wanafanya nini? Wanaweka, au sisi TANESCO wenyewe tutakuja kufanya nini? Tutakuja kuendelea. Sasa nitoe ufafanuzi. TANESCO na REA huwa tunashirikiana, lakini REA ndo mwenye mradi. Sijui jamani tumeelewana? REA ni taasisi ambayo inasambaza umeme vijijini. Sijui tumeelewana? Ikishasambaza inasambazia nguzo, inasambazia waya na kuingiza. Wakishamaliza tunakabidhiwa TANESCO sisi, tunaendelea kuhudumia wateja wetu. Si ndio? Ehe, lakini pamoja na hayo TANESCO sisi huwa tunaisimamia. Yaani REA sisi huwa tunasimamia sana sana ule wateja ana malalamiko na nini huwa tunapokea TANESCO, lakini tunasimamia ubora wa mradi wenyewe na nini na kila kitu. Sasa kwa hapa sasa hivi REA huwa wakishamaliza kwa mfano kama kijiji hichi sasa kimepata huo mradi, mwambia sasa inakuja list, sijui Mwanamonga, sijui Mitendewawa, sijui wapi wapi wapi. Kwa hiyo wanachagua sasa mtu akuja kufanya hiyo kazi hapa ambaye ni mkandarasi. Huyo mtu akija, huyo mtu atakuja ataanza kufanya kazi huko. Yule mtu ameingia mkataba na REA, si ndio? Anasimamiwa na TANESCO. Sio jamani tumeelewana? Lakini wale si watumishi wa TANESCO. Kumbuka wale wanakuja wakifanya mradi wanapita wanafanya nini? Wanaondoka. Sijui jamani tumeelewana? Tumeelewana hapo? Ehe. Wa TANESCO sisi tutaendelea kuwepo. Kwa hiyo mimi ninachosisitiza ni kwamba hivi wale wamekuja kufanya tu mradi wa kusambaza nguzo na waya, msifanye nao majadiliano yoyote. Jamani tumeelewana? Yani msifanye nao majadiliano yoyote. Manake yani wakishamaliza kazi yao, sisi kama leo hivi ndo tumekuja kutoa elimu sasa ili muweze kuunganishwa umeme. Sijui jamani tumeelewana? Wale hamtaki kufanya majadiliano yoyote kwa sababu mkianza kutanua wigo wa kufanya majadiliano mtapelekea sasa pale kuanza nani, wataanza kupata tamaa za kupata rushwa, za kutaka nini, sijui jamani tumeelewana. Kwa wale kazi yao huwa inaishia hapo, kusambaza nguzo na kuvuta waya tu, wakandarasi wale, si ndio jamani? Na wana muda maalum wa kukaa hapa. Ukiingia mkataba na mtu hapa akija kuondoka hapo utampata. Wengi wanatokea mbali, wengine wanatokea Shinyanga, wengine wanatokea Kilimanjaro, wengine wanatokea sijui Morogoro, sijui wengine wapi, si ndio? Mradi ukiisha wao wanaondoka. Sijui jamani tumeelewana? Ehe. Sasa labda tu nitoe ufafanuzi. Wale wakishatupa idadi ya vijiji, lazima yule mkandarasi anakuja kwa hatua ya kwanza kwa ajili ya kuja kutambua eneo.
Yule hawezi kuja bila kufika ofisi ya kijiji, si ndio? Kwa sababu hajui maeneo, si ndio? Yaani hapa pale kwenye karatasi imeonyesha Mwanamonga, si ndio? Ehe. Sasa Mwanamonga ni eneo gani hilo ambalo halina umeme? Unakuta kuna survey ishapita mara ya kwanza, si ndio? Na hiyo inapita hapo, huwa tunashirikisha sasa ofisi ya serikali ya mtaa ama ya kijiji. Lazima tuishirikishe, si ndio? Eh? Sasa tukishirikisha watapita na wale watu, watapita maeneo mengi, si ndio? Eh? Wataangalia, wataandika, wataondoka. Lakini sasa kinacho watapita, wakipita maeneo yote, sio lazima maeneo yote yarudi. Umeona? Eh? Ehe, inaweza kawa kwa Mwanamonga kuna kilomita 4, lakini kutokana na bajeti tunajenga kwanza kilomita 3. Umeelewa eh? Kwa hiyo tutakuja tena awamu ya pili sasa, baada ya kupata ile sasa kuidhinishiwa sasa. Tunakuja awamu ya pili sasa kwa ajili ya kuja kufanya nini? Ya kuja kupita kwenye maeneo sasa yale ambayo yanafanya nini? Yanatakiwa apate hizo kilomita 3. Umeona? Tunatafuta uongozi wa ofisi ya mtaa. Tunaambia jamani, tumepata kilomita hizi. Kwa hiyo tuonyesheni eneo ambalo halina umeme. Kwa hiyo tunatoka nao mguu kwa mguu, wanaanza kupima. Hapa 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 hapa. Lakini na wale sasa wataalamu wanaangalia. Sio, umeelewa? Yaani wanaangalia, utatuonyesha mtaa, lakini nao wanaangalia sasa ni watu gani watafaidika kwa uharaka, yani kwa mfano kama kuna shule, kuna dispensary, sio kuna nini, vile ndio huwa ndio vipaumbele na wananchi ambao wamezunguka yale maeneo. Lakini vile vile tunaangalia, je, hapa hivi nitapeleka nguzo 6 kumpelekea mtu mmoja kule. Lakini nikipeleka hivi hizo nguzo 6 atafaidi watu 5 au watu 7. Ingaje na yule ana haki ya kupata umeme na atapata. Umeelewa eh? Lakini tunaanza kwa sababu kilomita tulizopata ni 3 na hapa mahitaji yao ni kilomita 5. Tuanze kuwapelekea ambao ni wengi, ambao kwenye njia hii watakuwa wengi. Alafu hao wengine kwa sababu miundombinu imeshasogea, basi watasubiri awamu nyingine, au watasubiri miundombinu ikisogea, basi nao watafanya nini? Watapata. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba huwa tunashirikisha serikali ya mtaa lazima, kwa sababu mimi siwezi kuja hapa nikajua eneo, lazima mnionyeshe nyie, si ndio? Nyie ndio wenyeji. Au mwenye